Bwana atubariki tena na Bwana abarikiwe tena, kwa sababu Mungu wa majeshi napendaka sana kuita jina lake Yesu ni Bwana. Yeye ni Bwana wa mabwana, yeye ni simba wa kizazi cha Wayuda, na mpaka mkono na sikalake ubishi naye, kwa sababu yeye hutenda mambo makubwa zaidi sana, na yeye ni Mungu anayefanya majabu zaidi hadi wakati usikuwa na kipimo. Leo nitasemezea kitu kimoya, Bwana atatuwezesha. Bwana atubariki tena na Bwana apewe sifa tena. Kwa hiyo kwa wakati huu tutasemea kwa sababu ya hawa watu wenye ukoma. Kuna hekima na uwezo ambao ulijificha ndani ya watu wenye ukoma. Tutasemea katika kitabu kimoja kizuri sana, kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ya 7, tutaanzia mstari wake wa 3. Tusikie kidogo historia ya watu wenye ukoma inasema nini. Maandiko ikasema hivi, tutasoma Wafalme wa Pili mstari wake wa sura yake ya 7 mstari wake wa 3, tutashuka. Maandiko ikasema hivi, Deuxième Roi chapitre 7 verset 3 kushuka, inasema hivi: basi walikuwa watu wanne wenye ukoma kwa lango la muji, wakasemezana, kwa sababu gani tunakaa hapa hata tutakapokufa? Kama tukisema tutaingia mjini, alafu njaa ni ndani ya mji, nasi tutakufa kule, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Twende basi, twende jeshi ya Wasuria, kama wakituacha hai tutaishi, kama wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka mbele ya mapambazuko ili waende hata kambi ya Wasuria. Na wakati walipofika mwanzo wa kambi ya Wasuria, kumbe hapana mtu, kwa sababu Bwana alikuwa amesikilizisha Wasuria kisindo cha mwendo ya magari na kisindo cha farasi, kama kisindo cha jeshi kubwa, cha jeshi kubwa. Wakati wakakimbia, tazama, mfalme na Waisraeli amekodisha kwa mshahara wafalme wa Wahiti na wafalme wa Wamisri waje kupigana nasi. Hivi wakaondoka wakakimbia mbele ya mapambazuko, wakaacha hema zao na farasi zao na punda zao na kambi yao vile vile kama yalivyokuwa, wakakimbia wapate kujiepusha nafsi zao. Amen. Bwana atubariki tena na Mungu habarikiwe tena. Sikia nikwambie ndugu katika Kristo, maandiko iko wazi kabisa. Kile nitakwambia ni kimoya. Unajua, maandiko nasema Mungu hujitukuza katika uzaifu wetu. Mungu hujitukuza katika uzaifu wetu. Na kwaka na proverbe mi nasemaka hivi Dieu ne supporte pas tes caprices, mais Dieu supporte tes faiblesses. Mungu akwaki navumilia ile kujifanya kwako, ile gisi uko najifanya wewe mwenyewe, gisi uko napenda wewe kujifanya, lakini Mungu anavumiliaka ile uzaifu wako, ile uzaifu Mungu anauvumiliaka. Nitasema kwa sababu ya hawa watu ine wenye ukoma. Maandiko nasema Njaa wakati ilipokuwa, hakuna mtu aliyekuwa na nguvu ya kusimama kupigana na jeshi ya Wasuria. Hiyo mtanielewa na hiyo mtatambua kwa nini nataka kuongea hiyo. Jeshi ya Wasuria ni jeshi kubwa iliyokuwa na nguvu kwa wakati ule, ikagusa hatua yote ya Israel na Israel hakuwa na nguvu tena. Na wakati jeshi iliposimama ya Wasuria, ilileta njaa kwenye jeshi ya Israel na kwenye taifa ya Israel. Lakini acha nikwambie, nasemaka tena, maandiko ilisema, Yesu akasema, lile jiwe wajengaji waliolitupa likawa lia mafaa pale juu. Kuna wakati mwingine uzaifu wako wewe, wengine watapata baraka kupitia ule uzaifu unao. Ila nitasemezea kitu kimoja cha maana sana. Kama hii jeshi ilikimbia kwa sababu ya jambo moja tu, maandiko nasema wakati jeshi ilipokuwa ikasikia asubuhi na mapema kuna jeshi kubwa inayokuja, na hiyo jeshi kubwa hakukukuwa wengine waliokuwa wakija, ni watu ine tu. Wale watu ine ni watu wenye ukoma. Tutaelewa kitu. Kwenye namba 4 kuna viumbe ine ambavyo vinavyoishi kwenye kiti cha enzi cha Mungu Baba, na hivyo viumbe vina kazi. Kuna kinachoonesha utawala, kunacho kinachoonesha ukombozi, kunacho kinachoonesha uwezo, kunacho viumbe vina kazi yake. Lakini wakati ule maandiko yanasema watu wenye ukoma wakasema, tukikaa hapa tutakufa, tukienda tena tutakufa, tukiingia kwenye jeshi yetu ya Israel tutakufa. Kwanza jeshi yetu imetutupa kwa sababu sisi ni watu wenye ukoma. Acha kutupa ndugu yako ule asiyokuwa na kitu, kwa maana kuna wakati mmoja atakuwa na mafaa katika maisha. Wakati unamdharau, ndiyo sikia nikwambie, katika maisha sio wakati wote kila mtu atakuwa na mafaa, na sio wakati wote ambao sisi sote tutapatia njia wala baraka kwa siku moya. Hapana, unaweza kuwa ni bwana mnyumba, hauna chochote na haufanyi chochote, hakuna kile unacholeta nyumbani, lakini kuna wakati ambako na uwe natambua kusema ule mtu asiyefanya lolote ndani ya kizazi chenu, ye anakaa tu na mnamuita huyu ni wakula tu, yeye ndiye anayewekwa kama jiwe la pembeni ambalo litakayomisaidia wakati wa mwisho, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu anayesimama kwa mwisho. Wakati mtu anapofikia mwisho, mawazo yenu pale napoishia ndipo yangu inapoianzia. Wakati Israel mawazo ilisha kwa sababu ya chakula, ya Mungu ikaanza hapo. Maandiko inasema wetu wenye ukoma wakasimama wakasema, sisi tutakwenda. Na wakati walisimama wakasema sisi tutakwenda, walianza kwenda, hawakubaki pale. Sauti nyingine, wakati unapopanga mpango usikae pale, anza kwenda, anza safari. Maandiko nasema hivi, kile utakachosema ndicho nitakacho kutimizia, ila wakati unapokisema uwe na imani ya kwamba umetendewa. Na maandiko nasema imani isiyokuwa na tendo ni imani ya kufa. Kuna vitu ndani ya maisha yako ulitaka vikue, lakini haukuviwekea tendo, haukuwekea mipango na kuvitimizia. Kutimiza kunaanza kwanza na wewe mwenyewe. Machozi haiwezi katoka wakati ambapo haujaanza kuanza kutoa machozi ndani mwako.
Kwanza wewe mwenyewe macho kwanza utaanza kuivinya na utaanza kuipanga ili itoshe machozi. Sauti haiwezi ikatoka wakati kinywa ama ulimi hauyaanza kuteka. Ukifungua kinywa bila kutigisa ulimi, hakuna chochote. Napendeza ulimi na midomo itigisike, hapo sauti inaanza kujipanga. Namna ya kuongea kwa midomo ndiyo namna ya kutoka kwa sauti. Ndio kwa maana hata wale wanaotafsiri mabubu wanakuwa wanaangalia kwenye midomo, wanatigisa mikono, kwa sababu wanaangalia gisi midomo inavyokwenda. Bwana atubariki tena na Bwana asifiwe tena, kwa sababu jambo hii ni jambo kubwa zaidi sana. Watu wenye ukoma walikuwa na ufunuo moja. Wa majeshi alituita, alitukomboa toka wa zambi, alitukomboa toka utumwa. Acha nikwambie, maandiko inasema watu wenye ufalme watabaki kwenye mlango, lakini makahaba wataingia. Kuna jambo ambayo sisi wanaojiita Wakristo tunakuwa tunaishinda kuiongea na kuitimiza ndani ya maisha yetu. Tunasema Bwana amekuja kutuokoa na tunatafuta tuishi ufalme wa mbingu, lakini ukifika nafasi ukauliza watu kwenye hekalu, wewe uko tayari kurithi ufalme wa mbingu? Atakwambia mimi sitaweza. Alafu unaongojea nini? Alafu unatafuta nini? Na unatafakari nini? Kwa sababu Bwana atakuja kwa mboni da jicho, wakati ambapo utakapofunga na kufungua, Bwana anakuja, atakuja kama mwizi, alafu haujakuwa tayari. Nani aliyekuambia? Nani aliyekufundisha na atakayekuelekeza kwamba wakati huyu Bwana anafika na Bwana anahitaji utubu ni nani? Hii wakati ni wakati sasa utambue uko kwenye mlango ambao wewe dhambi yako inakuwa ni hatua ya hali ya ukoma, ambao maandiko nasema Yohane Mbatizaji akasema wote waliozaliwa kutoka mwanamke wale wote ni watu wenye dhambi. Hakuna atakayesema mimi ni mtakatifu kwa sababu amezalika kwa njia ya mwanamke. Yeyote aliyezalika yeyote ni mchafu. Na kwa alama hiyo Bwana naye amezalika wakati alikuja kuwa Imanueli, Mungu pamoja nasi, alizalika kwa njia ya mwanamke na alihitajika ili abatizwe kama inavyokuwa kwa watu wote, na ili iandikwe alikuja kama mtu kwetu na akaitika kutimiza yaliyo ya utu, kwa sababu anakuja kwenye kizazi ambacho anasema anajifanya kuwa mwenye dhambi, yeye asiyetenda dhambi. Ndiyo kwa maana wakati alikuja kwetu ni kutuokoa, kututosha katika utumwa. Lakini hiki kizazi ni kizazi kisichoitika kutoka kwenye dhambi. Sijui kama ni nini. Maandiko yanasema Yeremia kawaambie wana wa Kaldea, wao walikataa kujenga manyumba, walikataa kulima na walikataa kunywa mvinyo, walikataa kufanya chochote. Wakasema baba yetu alituambia tutakuwa watu wa kuhamahama, tusiwe na mashamba na tusijenge nyumba. Lakini Mungu akamwambia kawaambie wajenge, kawaambie wafanye hivyo. Wao wakasema tutafanya kile ambacho baba yetu alichotuagiza. Taifa ya leo, msifanye ambacho baba yenu alichomiagiza. Msifundishe, msipate, msibebe mafundisho ya uongo, mubebe mafundisho ya ukweli. Mafundisho ya ukweli, tunakimbilia kuishi ufalme wa mbingu, kupata uzima wa milele. Bai de kosibrai de la kus. Maandiko nasema leadu, maandiko kasema, Bwana akasema katika kitabu cha Yohane asema, mimi hapa naenda kwa Baba, kuna makao mengi ambao naenda kumitayarishia nini? Hapana wengine, nini? Sisi. Na wewe sema mimi. Kwa sababu wakati nitakapotayarisha hayo makao, wewe na mimi pale nitakapokuwa na wewe utakuwa. Kuna makao mengi. Wakati alipoyaongea hayo, kulikuwa mashujaa Walitaka waishi, wakamwambia Bwana, unasema kule unakokwenda tunakujua, mahali unapokwenda tunapajua, na Baba tunamjua. Hatujamjua, tuambie Baba ni nani na unakwenda wapi? Leo hapa ninapoongea, kama wewe haujui njia ya wokovu, haujui kuwa tayari katika wokovu, leo tafuta uwe tayari katika wokovu, sivyo utajikuta wakati Bwana anapokuja, na ndio wakati utatoka na taa zako kama wale wa mabikira watano wapumbavu waliokwenda sasa kutafuta mafuta ili wakuje, na utakuta Bwana hayupo tena, na tutakuwa tukiulizana, hivi Bwana alikuja? Hivi Bwana yuko wapi? Tutakuwa kwenye kanisa uko naabudu, wanakuambia Wakristo wote wameshaenda, lakini mkajikuta mko kwenye kanisa mnaabudu tu, kwa sababu ndani ya imani hamkukuwa chochote. Maandiko nasema kuanzia wakati wa Yohane Mbatizaji hadi leo, wenye kuingia katika ufalme wa mbingu ni wale wanaojitupa amo, wanaojiingiza. Unatakiwa uwe najiingiza katika ufalme wa mbingu ili uishi makubwa na maajabu ya mbingu. Sio kuchunga Bwana akuingize, wewe ujiingize, wewe ujipeleke, wewe ujiaminishe, wewe itika, wewe jitupe ndani. Watu wenye ukoma wakati walipokaa wakasema, sisi ni vizazi vya Eva Awa. Maandiko inasema wewe mwanamke, kuanzia leo watoto wako, uzao wako utaponda nyoka kwa kasingino, na nyoka atakuuma kwa kasingino. Alafu ile mahali na ile scripture, ile andiko ikawagusa pale walipokuwa wakisema, tukibaki hapa tutakufa, tukienda huku tutakufa, tukienda kokote tutakufa, ila kwa sababu hawa Wasuria ni nyoka, ni wana wa nyoka. Hawa Wasuria ni jeshi ya nyoka ambayo maandiko nasema mutakanyanga juu ya ngee na juu ya nyoka na juu ya uwezo yote ya maadui. Alafu sasa, kwa hiyo sisi ni watu wenye ukoma, lakini tuna visingino siviko? Hata kama huku kwenye vidole miguu yote imekatika, sio tatizo, lakini kwa sababu kasingino kako tutatimiza. Sikia nikwambie, maandiko nasema Paulo alikuwa kwenye gereza, amefungwa mikono, amefungwa miguu, lakini kinywa kilikuwa wazi. Bwana aleti matatizo kwako, ama vita haikuji kwako ambapo anashindwa kuleta mlango kwa kutokea. Bwana alileta matatizo na mlango wa kutokea huko hapo hapo pale ulipo, kwa maana imeandikwa, nimekupa funguo ya kufungua hata mlango wa Hades hautaikala kimya, lakini wakati unaposema chochote utatii. Ni wakati wa kujiangalia. We ni mtu mwenye ukoma, adui yako yoyote ni nyoka. Kasingino unako, kasingino unako. Usikae kimya wala usifanye mzaa. Ni wakati wa kuangalia kasingino unako. Adui yako wote ni nyoka, ni ngee, wanastahili kukanyangwa na wanastahili kuharibiwa. Usikae pale. Sio kwa maana yeyote atakayekanyanga ni yule anayeitwa Jesi. Hapana, yeyote atakayekanyanga ni yule anayekuwa uzao wa huyu mwanamke. Katika Ufunuo maandiko ikasema ule joka mkubwa akaanza kufuata yule mwanamke, akamate yule mtoto aliyezalika atakayetawala hiyo ulimwengu, atakayetawala ufalme yote na fimbo ya chuma. Ndiyo ule nyoka alikuwa anamtafuta. Sasa sisi tumekuwa wana, yeye ni Bwana wa mabwana na sisi ni wana wake, na sisi tunaitwa wafalme. Wakati ambapo yeye hayupo, sisi ndio wafalme, yeye ni mfalme wa wafalme. Tunapaswa tuelewe hicho kitu. Mbele ya nguvu yoyote ya giza usitetemeke.
Uchawi ukiwa usitetemeke. Kuna misemo ama kuna jambo inayotengenezwa kwa kunyongwa nyongwa. Unasikia kama maneno yanapita pita hivi, wanasema ulifanya, oh, ulinani, matusi, zarau, chochote pembeni pembeni. Hiyo ni nguvu ya nyoka, kujinyonga nyonga. Unastahili ukanyange hiyo misemo. Tafuta misemo ya kuikanyanga hiyo hatua, isiwe na vita tena kwako, kwa sababu huyo ni nyoka, huyo ni nyoka, huyo ni nyoka. Kuna magonjwa yanayosikilika ndani, hiyo ni uwezo na sumu ya nyoka. Tafuta namna ya kuikanyanga na kuiharibu. Maandiko kasema, wakati mlipokuwa mkitumika, nikamwona shetani akianguka kama umeme. Wakati utakapokuwa ukijiingiza, shetani ataanguka kama umeme. Wakati watu wenye ukoma walianza kutembea, shetani alianza kwenda na anguka mwenyewe katika mawazo yake, fikira zake. Wachawi, vita yoyote inayokuangamiza, wakati unaposema mimi sikufi, mimi ninaishi, mimi sipotei, mimi ninakaa, mimi sianguki, mimi ninaendelea, mimi sipotasa, mimi ninazaa, mimi sitalia, lakini ninafurahi. Wakati unapoyaongea pale pale adui anaanza kupata mshale, anaanza kujirudisha nyuma. Hiyo ni nguvu na utawala, kwa sababu imeandikwa, mtakemea kila misemo na kila nguvu yote. Wasuria waliposikia Bwana ni Mungu wa majeshi, maandiko nasema nabii akasema, wewe kama Bwana angekufungua macho alafu ukaja kuangalia jeshi tunayo ni kubwa kuliko hii unayoona hapa. Mtoto wa Mungu, una jeshi kubwa kuliko ile unayoona. Una uwezo kubwa kuliko ile uwezo wa magonjwa yanayokutesa. Una hatua kubwa kuliko yale yanayokushinda. Kama unashindwa, kama bana kuangusha, kwa sababu unashinda kurudia na kukaa mahali panapostahili. Kia maana, amua kama mtu mwenye ukoma. Mtu mwenye ukoma hakuangalia udhaifu wake, lakini alisema mimi nitaenda, mimi nitaenda. Na we pale uko, amka, anza kutembea katika kila jambo, anza kutembea, anza kujisukuma, anza kujipeleka, anza kufanya lolote. Sikia nikwambie, Mungu hawezi akafanya lolote kama wewe hujaanza kulifanya. We kama usemi naye hawezi kusema, we kama utendi naye hawezi kutenda, kwa maana alisema nitabariki kazi ya mikono yako. Ukitumika anaibariki, ukitumika anaibariki. Maandiko kasema, nani aliyemshauri Mungu wa kwanza? Nani aliyemtolea wa kwanza naye anataka arudishiwe? Nani aliyeingia katika kambi ya giza mwenyewe kwa kujipeleka naye Bwana amwezeshe? Ni nani? Wewe ni jamadari wa jeshi ya Israeli ambao uko naogopa na kutetemeka. Ndio kwa maana vitu haviendi mbele, ndio kwa maana vitu havibadiliki, ndio maana vitu havifanikiwi, kwa sababu uko mahali pamoya pamoya. Sema, mimi siko wa mwisho, mimi ni wa kwanza. Bwana atubariki tena na Bwana atuwezeshe tena. Alitambua kuwa maandiko nasema, Elisha akasema, baba yangu, baba yangu, baba yangu, baba yangu, jeshi la Israeli, upanda farasi. Alimuita Eliya. Wakati Eliya alipokuwa akienda, kulikuwa jeshi kubwa ambayo wakati ilipokuja ilikuja na kulikuya pepo kubwa ambayo ilizunguka na ikaanza kumubeba. Aliona farasi, aliona farasi na ikamubeba akaenda. Una jeshi kubwa inayokuwa kubwa zaidi sana. Visindo vya farasi na jeshi iko pembeni yako na iko pamoja na wewe. Wakati unaponyangua hatua, nayo inanyangua hatua. Wakati unapotigisika, nayo inatigisika. Wakati unapoendelea, nayo inaendelea. Acha kulia, kwa maana imeandikwa, omba utapewa, tafuta utapata, piga hodi utafunguliwa. Maandiko iko wazi kabisa.
Ulitenda dhambi ndio, ulikuwa mtumwa ndio, lakini itika kuamini Bwana Yesu na useme mimi siko mtumwa tena. Kwa maana wanani anaowaita watakatifu ni wale wanaomwamini, wale wanaoitika kutubu dhambi. Lakini wewe ulimwamini, wewe ulitubu dhambi, lakini uko pale pale, imani hauna nayo tena. Nasemaka siku yote, imani inayotesa mtu sio imani ya kuingia kwenye mlango wa mbingu, sio imani ya kupata uzima wa milele, sio imani ya ufalme wa mbingu. Imani inayotesa mtu ni imani ya chakula, imani ya mavazi, imani ya vitu vingine. Ndio kwa maana maandiko nasema wengine wanafanya fedha kuwa miungu, wanakuwa miungu yao, kwa sababu wanaona fedha kupatikana ni vigumu sana, ni kutafuta kwa nguvu sana, wanaingilia. Ukifuatilia sana pesa utakuwa mtumwa wa pesa. Ukifuatilia sana mavazi utakuwa mtumwa wa mavazi. Ukifuatilia sana vitu utakuwa mtumwa wa hivyo vitu unavyovitafuta. Na ukikuwa sana mtu wa kuingilia kufuatilia watu utakuwa mtumwa wa watu. Ni kitu unastahili kukijua na kukifahamu katika maisha yako. Ni kitu unastahili kukipanga na kukimbilia katika maisha yako. Au watu wenye ukoma ni watu kama mimi na wewe, ni watu kama mimi na wewe. Tunatakiwa tuangalie, tunatakiwa tutambue, tunatakiwa tuishi makubwa na maajabu. Lakini pale tuko watu wenye ukoma. Maandiko inasema kama utajiweka kuwa mwenye kiburi, Bwana atakushusha. Kama utajiweka kujua sana, Bwana atakushusha. Maandiko nasema Mungu, Bwana Yesu akasema Mungu alificha hekima na akili kwa wazee, akawapa vijana, akawafunulia vijana. Ndio kwa maana unaona vijana wanawakawaka sana, wanarukaruka sana, na wazee wanasema mambo gani haya? Sisi ndio tunamjua Mungu, Mungu anatuongelesha. Mungu anasema vijana wote hawa masatanisti, vijana wote hawa ni waongo, wasikudanganye. Mungu yuko. Mungu yuko. Majabu eko na yatenda siku kwa siku, wakati kwa wakati. Kama umepoteza imani ya kumjua Mungu na kumpata Mungu, leo uitafute na umjue Mungu, umwite Mungu. Anasema uniite nami nitakujibu. Wakati ambapo umepungukiwa, umutafute Mungu. Katika njia ya imani ya kwenda mbinguni, ukiwa na mtu asiye kusaidia na kukuhimiza, kukupandisha, anayekuangusha, huyo mweke mbali, mweke mbali kabisa. Tuko hapa, kama mtu ni mgonjwa tumuombee na tumsaidie, tufungue waliofungwa, kwa sababu maandiko yamesema wenye pepo chafu hawatariti ufalme wa mbingu. Ndio kwa maana tunafungua watu waishi roho ya Mungu ndani mwao. Bwana afungue walio wafungwa kupitia neno lake, kupitia utawala na uwezo wake. Kama bado Mungu haujamwamini na Mungu haujahakikisha makubwa na maajabu anayoyatenda, umtafute Mungu. Umtafute Mungu katika Biblia, yeye yupo. Haya maneno, neno lake la Mungu ni neno la Mungu lenye uhai. Na kama funguo na mamlaka, madaraka na uwezo, pale ulipo haina hapo. Usikuwe unasema kwa wengine kuwa ni giza, kuwa ni uchafu, kuwa ni nini. Hapana. Tafuta kumjua Mungu zaidi sana, naye atakuwa pamoja nawe. Kadiri ya imani yako ndiyo kadiri ya utendaji Mungu atakutendea. Kama imani ni ndogo, Bwana atatenda kwa kidogo tena. Watu wenye ukoma walinenepesha hatua ya imani na wakapanda tena juu, wakapanda tena juu. Macho yako iwe wazi, vina macho lakini havioni, Vina masikio lakini havisikie. Bwana wa majeshi Yesu Kristo akasema, ni wakati sasa. Ona, ufalme wa mbingu unajificha kwa kutubu dhambi yako na kumwamini Yesu. Lakini imani ya chakula, imani ya vitu vingine inajificha kwa hatua ya kuachana, kwa sheria ya kuachana. Ukitaka kuwa na pesa, ukitaka kuwa na fedha sana, siri ya kwanza uwe mtu wa kutoa, wa kupatia watu wengine, na uwe mtu wa kutumika. Hiyo ni siri kubwa. Ukitaka kuwa mtu wa kuangusha vita ya giza, kuna magonjwa inayokuwa kwako, kuna vita inayokuwa kwako, wasikudanganye. Ingia kwenye maombi, tafuta Mungu. Hiyo namba tunayoiweka hapo, uwe tayari, utaita, tutazungumza na tutaomba. Kuna kazi Mungu anayoifanya kupitia tu jina lake Yesu Kristo wa Nazareti. Waliokuwa wafungwa wamefunguliwa kupitia jina la Yesu. Waliokuwa matasa wamezaa kupitia jina la Yesu. Waliokuwa hawana matumaini wa matumaini yamerejea kupitia tu jina la Yesu. Alafu wewe uko wapi? Ni wakati huu, ita kwa namba hiyo. Wakati utakapoita, tutaongea na tutamtafuta Mungu. Iko kwenye WhatsApp. Tutamtafuta Mungu kwa pamoja, tutaomba kwenye video call. Haiko kusema Mungu afanyi maajabu wala makubwa. Mungu eko nafanya maajabu na makubwa. Ma deliverance iko nafanyika ku video call, unaita na una mtu unamwombea, deliverance inafanyika na anashuhudia, na makubwa anayaona, maajabu anayaishi kwa huyu Mungu wa mbingu, Yesu Kristo wa Nazareti. Ye moya ndiye anayeifanya hiyo kazi. Wasikudanganye, wasikudanganye. Mgonjwa wanasema kama una furaha imba mwimbo wako, imba wimbo. Kama mtu ni mgonjwa muite wazee, kwa maana kwa maombi ya imani mtu atapata kupona, atapata kupona kwa maombi ya imani. Kuna imani yako na imani ya yule anayeomba, imani mbili katikati. Ninakufundisha hiyo utambue. Wakati mwingine unaweza kuwa wewe unayetaka kupona una imani sana, lakini yule anayekuombea imani ya kutimiza hayo haana, ni shida. Unaweza kuwa wakati mwingine wewe hautaki kupona, lakini mtu mwenye anakuombea ana imani. Wakati utakaporejesha mawazo yako na kuaminia kuwa yule Mungu akasema, muniamini mimi na muaminie watumishi yangu. Tunatakiwa tutambue leo tumepoteza imani. Tukiona mtumishi yoyote satanist, tukiona mtumishi yote ni mwongo, tukiona mtumishi yote ni mwizi, tukiona mtumishi yote, hayo ni mafundisho ya uongo. Na kupatia siri, masikio yetu iko hapo ili tutambue ukweli. Maandiko ikasema, nyoka akamwambia Eva ama Hawa, akamwambia hii muti mukiila mtafunguliwa macho na mtajua kama Mungu. Huyo ni nyoka aliyesema. Nyoka akasema. Lakini kuna udanganyifu unaokuwa kama ukweli, lakini unakupeleka kwa kifo. Tafuta Mungu, simamia pale unasimamia, Bwana kukute pale. Unatikisika, hauna tena imani, unaingia kwenye kanisa yenu, unakaa kwenye kanisa, ukiona wanaimba, imani yako naangalia, hawa kweli wanafanya kweli, ukweli ni mambo ya Mungu wanayoifanya. Mpaka lini utaendelea kufanya hivyo? Uko na detest, uko na pima, ujipime kwanza mwenyewe. Kipimo Ujipime kwanza mwenyewe, kwa maana imeandikwa, kipimo unachopimia wengine na wewe watakupimia. Kwa wakati huu sio wa kuangalia makosa mwingine, sio wa kuangalia matendo ya mwingine, sio wa kuangalia udhaifu wa mwingine. Wakati huu ni wa kuamka kama watu wenye ukoma. Watu wenye ukoma walijua kwenye Israeli kuna majamadari wa nguvu, kuna jeshi kubwa ambayo inaweza kwenda ikapigana na Wasuria, lakini sisi twende. Kwa udhaifu wako Bwana atakuamsha na atakupa nguvu, atakupa ushujaa. Ndio kwa maana vitu vingine katika mafamilia, yule ambaye mnayemdharau ndiye anayevitimiza, kwa sababu yeye alitambua udhaifu wake, akaamka na akatembea. Inakwambia ni ukweli. Bwana atubariki tena na Bwana atuwezeshe tena. Mungu ni mkubwa na Mungu ni mkubwa zaidi sana. Mungu anaweza, Mungu anaweza, Mungu anaweza. Acha nikupatie ushuhuda moja ili ipate kukuamsha tena. Kuna wakati, kuna mara mbili Mungu alinichugua kwenye ndoto akanionyesha mlima Sayuni. Ishakuwa inazidi hata mara mbili hivi, lakini nitakwambia wakati mwingine niliona mlima Sayuni. Kuna wakati mlima Sayuni niliukimbilia na nikaupata. Ilikuwa kwa njia gani? Wakati moya nilikuwa naona, niko kwenye ndoto, nikaona dunia yote huku kunakotoka jua, nikaona maji inajaa dunia yote mzima, maji inakuya kwa mbio sana, na hiyo maji ilianza kuharibu kila kitu na watu walianza kufa. Basi tukaanza mbio kwenye ndoto huko, tulikimbia, tulikuwa wengi, lakini kwa kukimbia kule nako kunakoenda jua, nikaona kukaanza kutokea jeshi kubwa. Kuna watu wanaotokea wakubwa zaidi kama madimoni warefu zaidi, wale sijawahi kuona. Nao wakati walipokuwa wakikuja, walianza kuua watu. Alafu huku kulianza kutokea maji, watu wakasema tutashindana na hii maji, wakajipanga, wakaanza kushindana na maji, wakaanza kushindana na maji. Lakini wakati nilipoona nikakimbia, nikajikuta na kuwa ng'ambo kule nilikuwa, nikaangalia ile jeshi na kuya iko naua, nikasema nitaenda wapi? Nikasema mlima Sayuni uko wapi? Nikaanza kutafuta mlima Sayuni. Wakati nilipoona kwa upande wa kuume mahali ambapo nilipokuwa nikisimama, nikauona mlima Sayuni, mlima mrefu wenye majani mabichi, kumefunikwa, kunasikilika alama na hewa nzuri kabisa. Na huko bien kupita mle chini abionekani mzuri mzuri, kuko tu majani mabichi, miti mibichi, kunaonekana kushafunikwa mlima wenye kupambwa vizuri kabisa. Nikasema nitaingia na mimi huko huko. Wakati nikaanza kukimbia niende nikaingie, nikajikuta kuna njimu, kuna shimo mrefu ambayo sikuweza, sitaweza. Kwa ubishi wangu nikasema mimi nitaingia. Nikapima kwanza kuingia ile shimo iliyochimbwa, ilichimbwa hivi mrefu. Ukifika pale chini sana, alafu ndio waanze kupanda sasa mlima. Pale mwisho ya shimo pale inaishia, ndipo majani ya mlima Sayuni inaanzia hapo. Lakini kwa hiyo wakati nikapima kwanza kushuka, nikaona nikaanza kubebwa kuteremka kwa speed. Nikasimama, nikaanza kupanda tena, kupanda, nikapanda, nikapanda juu. Nikasema hapa siwezi kushuka. Na nikipima kushuka nitafika kule ni maiti. Nitakuwa mwenye kufa, nitaitwa marehemu. Nikafanya nini sasa? Acha nikwambie. Wakati ambapo nilipokuwa nikiangalia, nikaona mbele yangu, nikaona mlango. Na huyo mlango kumesimama malaika. Malaika amesimama hapo, na kisha nikaona watu wakienda pale wanaingia.
Alafu tukajikuta tukakuwa watatu hivi, watu wengi pale, tukasema twende sasa na sisi tukaingie hapo hapo kwenye mlango. Kwa maana hii mlango sisemi ni mlango ya kuingia ufalme wa mbingu wala kumbingu. Mimi nasema hiyo mlango ilikuwa kwenda kupanda mlima Sayuni, kwa maana kwa wakati huyo ilionekana wokovu na ushindi, kuepukana na ile vitu iliyokuwa ikifanyika hapa duniani, maji ikiua watu na ile jeshi ya giza iliyokuwa ikisimama kuua watu. Alafu kwa kujiepusha, inatakiwa uende usimame kwenye mlima Sayuni, upande na ufichame kwenye mlima Sayuni. Alafu huyo mlango ndio ulikuwa mlango wa kupanda kufika kwenye mlima Sayuni. Wakati nilipokaribia na kusogea, nikafika hapo kwenye mlima Sayuni, nikafika kwenye mlango. Alafu nikasikia pale kwenye mlango watu wakitubu dhambi yao. Mtu akitubu dhambi yake, wakati anapotubu, akimaliza kutubu, na ule mtu anaingia ndani, anatubu, anaingia ndani, anatubu, anaingia ndani, na huyo mlango haufunguki, ila tu kitubu. Nilianza kuona kama mtu anatubu, anasema makosa yake pale, malaika mwenye kusimama na mkuki mkononi. Wakati akimaliza kutubu, naona kama anaingia hivi, kama vile anapotea vile vile. Nikasema na mimi hapa siwezi kubakia. Basi kama ni zambi, si nitatubu? Tashindwa kutubu kwa nini? Niende nikatubu zambi yoyote, kama kisa tu ni zambi, nitaingia hapo hapo, nitatubu tu. Basi anasema nitubu. Basi nikafika kwenye mlango, wengine wakasema sisi tunabaki. Nikafika penye mlango. Basi vile nilikuwa kule nikisikia mambo yote ilikuwa ikitendeka pale nikutubu, nikafika na mimi nikaanza kutubu. Akaniambia hapa usitubu, kwa sababu dhambi yako imejulikana. Ujue kwamba wakati huu ukikuwa na tubu dhambi yako, ukiitubu ile dhambi yako inaandikwa. Na wakati ule ukikuwa na majaribu, vita yoyote, utatambulikana kuwa wewe umeshatubu dhambi yako na una makosa yoyote. Uwe na tubu dhambi. Ndio kwa maana maandiko nasema mtubishane mwingine kwa mwingine. Unamwambia mwenzako dhambi yako na kuambia makosa yake na mnaombeana. Kwa sababu hicho unachokifanya ni unasema na mbingu, unasema na malaika, unasema na Bwana. Wakati nilipofika hapo akaniambia ingia. Basi nikasema oh, kwa maana dhambi yangu imetambulikana, basi niingie. Wakati nilipoingia kwenye mlango nikajikuta mbele kuna njia. Hiyo njia siwezi kusema ilikuwa na tamaki ama ilikuwa na godoro, hapana. Njia ilikuwa ni kutengenezwa mzuri sana, lakini ilikuwa tu njia ya kawaida, lakini ishatengenezwa mzuri sana, iko kama kampandio kama kadogo sana. Nikaona basi huu ni kutembea tu. Wakati niliposimama pale kwenye mlango, nilishaingia ndani, lakini sasa nikasimama nikaanza kuangalia njia gisi inavyokwenda. Nikaona watu wakienda, na wale watu wakati walipokuwa wakienda, nikaona kuna watu pembeni wanaokuja na majiwe, na hiyo majiwe wako napiga bale batu beko naenda, beko na bapika majiwe, bana bapika majiwe, bana bapika majiwe. Sasa ilikuwa inafanyika hivi, kama unapikwa majiwe ukakamatwa na kasirani, ukafia kuwapiga wale watu wenye kuja kupiga majiwe, kulikuwa natokea jeshi ambayo Mungu alikuwa mwenye kuweka pale, inakuya inaamua ile vita, inawatosha kwa wale watu na hautaweza kuwagusa wale kupiga majiwe, na kisha unaenda. Nikasema hapa mimi nitavumilia majiwe. Basi nikaanza kwenda, majiwe ikaanza po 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 po, nikapita. Sasa wakati nilipopita, niko naenda naona mbele yangu, nikaona mbele yangu kuna watu kule mbele, kuna kama mlango tena hivi. Hiyo mlango hapafungwi na pale hapana malaika. Nikufika pale naona watu, akifika pale anavalishwa, wengine walikuwa wanavalishwa kitambaa keupe, wengine walikuwa wanavalishwa kanju mweupe. Ukivalishwa pale unapita na hautaona mtu anakuvalisha. Ni ghafla tu nilikuwa naona mtu anakuwa na hiyo nguo, anakuwa na hicho kitambaa, anapita, watu wanaanza kupita pale. Nikasema pale nitapita. Nikatembea kidogo hivi, nikaona kwa mkono wangu wa kulia, nikaona kumejengwa kibanda kikubwa, Na katika kibanda hicho wakaniambia, we nenda pale, batu bote pakwenda beko nenda wanapita pale. Hiyo ilinishangaza na ilinishtusha. Nilisema nilishatubu dhambi yangu na hakuna shida. Wakati niliposogea pale, kitu cha kwanza nilichoona, nikaona ile mapicha, mafoto ile yote mnawekaka kutuburi, mnawekaka kumakaburi, ile yote mnawekaka wakati mtu anakufa, mnaenda kukaburi mnaweka. Mtu anakufa, mnaenda kukaburi mnaweka. Ile mapicha nilikuta mingi iko katika ile nyumba. Nikaangalia. Kisha kingine nikaona pembeni palikuwa bale batu tunaonaka eko hivi anatosha na mate. Tunabaitaka sema bale batu abaenezi akili. Eko anatosha na mate, eko na mwanga mate. Kwa Kiswahili kingine tunabaita sa Mongol. Ule mtu aenezi akili, bashamuloka, aenezi akili, mate natoka, inamwangika, eko pale. Nikakuta wale watu weko pale. Sasa wakati nilikuwa natazama vile, sasa pale palikuwa nini? Kama we hapa pa dunia uliwahi kuua, wakati utafika pale, ile picha inaanza kuongea, inaanza kusema, juu ya nini uliniuaka? Ikaanza kuongea, inakuuliza. Na ule mtu aenezi akili naye akaanza kuuliza, juu ya nini ulinifanya hivi? Ndiyo mambo nikaanza kuisikia pale. Nikaona, nikasema mbona nilitubu dhambi yangu? Na mbona watu wako natubu pale? Sasa hii tena ni hatua gani? Sasa hiyo hatua ilikuwa pale, sikufunuliwa tena mambo mkubwa ya kutambua kama ukishatubu dhambi kule, wakati utafika pale, ile picha ikaanza kuongea na ule mtu akaanza kukuuliza. Sasa sikujua utajitosha kwa njia gani, kama itakuwa kutubu tena ama itakuwa malipizi ama itakuwa nini pale. Sasa sikuona mtu aliyeuliziwa akaenda, wala aliyeuliziwa akavalishwa nguo, hapana. Nikaona tu hiyo mambo jinsi ilipita pale, kisha mimi abakunivalisha ile nguo mweupe, hapana. Abakunivalisha kitambaa keupe ama nini, hapana. Kile walichonivalisha, wamenivalisha tena ile nguo ya kijeshi. Ile niliona bale batu walikuwa nafanya kama mtu anapigwa majiwe wakati anatafuta kwanza kuzika na kunani, bale batu wanaanza kwenda kusaidia na kukataza ile vita, ndio kanivalisha hiyo nguo tutaita teni ama vazi ya kijeshi. Ilikuwa na mifuko humu, lakini sio kama rangi ya jeshi hapa dunia, hapana. Ilikuwa rangi kama ya sijui kama nitasema kwa njia gani. Alafu wakati wakaniambia na kuniambia, sasa we hautaenda kwanza, we rudia kwanza, tuna kazi na we hapa ya kufanya kule ulikotoka bila ulianza kuona, lakini hautatoka kule nje ya dunia, lakini utabakia kwanza pale. Nenda katumike kwanza hiyo kazi ya kusaidia wale watu. Kitu cha kwanza nilijifunza, ukitubu dhambi yako katika safari ya imani, kuna mapigo, kuna mapito mengi. Bila vikwazo, majaribu unayoipata ni kipimo ambacho unachokipitia, kwa sababu maandiko yanasema watakaoshinda mpaka mwisho wale watavalishwa taji. Ukishindwa, kile tunachogombania ni mwisho. Mwisho wako uwe mzuri, sio mwanzo, sio katikati, mwisho uwe mzuri, kwa sababu mwisho wako kama una mzuri ni tatizo, hakuna kule utaenda. Gombana siku kwa siku, siku kwa siku, siku kwa siku hadi ufikie. Nikakuja kuelewa kusema tunastahili kuondosha kasirani, tunastahili kuondosha kiburi, tunastahili kuondosha majivuno. Wakati ambapo unapopata mapigo, wakati ambapo unapojaribiwa, tunatakiwa kuwa watu wa kujishusha, kwa sababu yale mapigo. Nikaangalia maandiko yanasema wakati Israel akimgeuka Mungu wake na akikuwa wa majivuno, Mungu alimlamusha Mfilisti.
Na akimlamusha Mfilisti anamsukuma kumupiga Israeli. Na Israeli hata kama akienda kupigana na Mfilisti ataweza, kwa maana alikuwa anafunikwa, Mfilisti alikuwa anafunikwa na jeshi ya mbingu wakati ule. Kama tunaangalia maandiko katika kitabu cha Yoshua sura yake ya 5 mstari wake wa 13, Josué chapitre 5 verset 13. Maandiko nasema wakati Yoshua aliyavua macho akaangalia kumbele, akanyangula macho, akaona mtu akisimama na upanga, akamuuliza, wewe uko kwa upande wetu ama uko kwa upande wa maadui yetu? Akasema, mimi niko kwa upande ya jeshi ya Mungu. Akusema niko kwa upande wako Yoshua ama kwa upande wa wenikuwa ndani ya Yeriko. Hapana. Kile tunatakiwa kujua, jeshi ya mbingu iko pale kutimiza mapenzi ya Mungu. Mwenye kuwa katika mapenzi ya Mungu, katika sheria ya Mungu, mwenye kutembelea katika njia ya Mungu, ile jeshi itamfunika. Wakati mambo ingine haiendeki, ujue kusema hauna katika mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu na matarajio ya Mungu, alitaka Israeli atoke katika njaa, lakini wa kupigana vita akasema na nabii, hata Mungu akifungua milango au madirisha ya mbingu, bunga au unga haitashuka bei, itabaki vile vile. Maisha yako ukitabiriwa hauitiki yake, ukifundishiwa hauitiki yake, ukiaminishiwa hauamini yake, ukifundishiwa ili utambue, kutambua kwako kugumu. Ni vigumu zaidi sana kuingia na kukaa ndani ya mapenzi ya Mungu. Hicho kitu tukielewe, kwa sababu hiyo jambo wale walianza kuwapiga wale watu maibwe, wakikupika majiwe abakuwa na kamato hapana. Abakuwa bale watu kama unaanza kwenda sasa ubarudishie, ndio unaona malaika anashuka, ile jeshi ilikuwa pale inaanza kuweka ukingo, usiwaguse wale kupiga majiwe, maanake waliruhusiwa na Bwana. Kuna majaribu mingi tunayoyapitia, Bwana anaiweka kwetu ili tusafishwe, ili tutengeneze. Haiko majaribu yote ni ya kutuua, haiko vita yote ya kutupoteza, lakini ya kutufundisha. Haiko magonjwa yote ni ya kusema tukufe. Kama ulikufa unazikwa, ni kwa sababu mwili upumzike, lakini unaendelea kuishi milele. Msiogope wala msiogope yule anayeua mwili, lakini muogope yule anayeua roho. Mungu wa majeshi, tumuogope na Bwana atatubariki. Kwa hii vyovyote, kwa njia yoyote utakavyo tafsiri hii ndoto na kuambia wewe uitafsirie tu, ila cha msingi kinachotustahili mlango wa mbingu kutubu ni kitu cha mafaa na cha maana zaidi. Usiwe unakana dhambi, usiwe unakana makosa yako. Uzaifu wako utambulikane na Mungu, makosa yake ijulikane na Mungu. Bwana atakuokoa siku ya taabu yako. Bwana atakukimbilia siku ya magumu yako. Mungu alimkimbilia Ayubu kwa sababu alijua udhaifu wake na magumu yake. Kile ninachosema kwa siku ya leo, tuangalie na tutambue mafundisho ambayo batu ya Bukoma wanatufundisha. Udhaifu wako ni ukoma, kila kitu unachopitia ni ukoma. Usio mubishi kama Naamani, usio mubishi kama jamadari, lakini uwe mwepesi na uwe mtu wa kuitikia. Oh, nikitubu dhambi yangu atabeba. Iko vizuri sana kama ule mchungaji ni mtu ambaye anayetaka sana kuaibisha watu. Ukitubu yeye anaanza kukupitisha ole wake, yeye ni makosa yake, wewe sema tu ujitoshe katika kifungo. Bwana atubariki tena, Bwana atubariki tena. Na kama Mungu anakupa, anakujenga, Mungu anakufariji, Mungu anakufunulia tena, na Mungu anakupatia faraja na nguvu tena na imani tena kupitia mafundisho yote, mahubiri yote. Bwana akubariki na Bwana akuwezeshe tena, kwa sababu maandiko nasema najua kondoo zangu na kondoo zangu wananijua, wanasikia sauti yangu na mimi na wajua gisi. Lakini kwa hiyo sauti inayoitoa muna neno la Mungu ambalo litakalo kujenga, litakalo kufariji, litakalo kusaidia, likujenge, likunenepeshe, likufanye kuwa mkubwa.
Usilale, usianguke, wala usiaibike. Mungu awe pamoja nani. Mungu amiwezeshe kile ninachotaka. Wakati unapoamini, kuwa na uhakika kwamba ufalme wa mbingu ni wangu, nitaingia kwenye ufalme wa mbingu. Ukianguka, kama wamesema tutubu, kwa sababu wanajua tunaweza tukatenda zambi. Hapa duniani ni vigumu zaidi sana mtu kushinda kutenda makosa, kwa sababu una mwili. Mwili ni mwili dhaifu, lakini roho ni tayari. Ukikosea, jua kutengeneza. Ukiona hata ku mbele ya mtu wowote unamkosea, jishushe. Hiyo tu. Ukikosewa kitu chochote, tafuta mtu mwingine akusaidie na wewe usaidiane. Hapa ni duniani, ni mili, mwili inastahili kusaidiana, kuokoana, kuwezeshana, ila bile abitupeleke kwa uzima wa milele, tuvivunje na tuvipeleke mbali, na Bwana atatubariki, atatuwezesha. Tuangalie watu wa ukoma wanatufundisha nini, na Bwana atubariki. Bwana abariki maneno yake. Namba iko hapo, ita ukiwa na magonjwa yoyote, ukiwa na vita yoyote, ukiwa na magumu yoyote. Bwana wa mbingu, yule atupae nguvu na atutiaye nguvu, yule jeshi kubwa aliyekuwa pamoja na watu wa ukoma akasikilizisha ndani ya kambi ya Wasuria. Kuna jeshi kubwa ambao Wasuria waliacha kila kitu, ndiye tutakayemwita na tumtafute kwa jina lake Yesu Kristo Nazareti, ili wale Wasuria wanaoikalia pa vitu vyako, ili bale Basuria banaoishi ndani ya mwili yako baache bo benyewe na bakimbie. Bwana akubariki na Mungu akuwezeshe tena, Mungu akufanikishe na Mungu akupe tena neema na imani. Ni kwa uwezo wa jina la Yesu, amen.